Lakini niwaambie jambo la pili, sisi kwetu ilani yetu hii ina nguzo kuu tatu: kilimo, viwanda na teknolojia. Kilimo, sisi Sauti ya Umma SAU tumeichukulia kilimo ni kama damu kwenye mwili wa binadamu. Tunataka kilimo tukipe umuhimu kama ilivyo damu katika miili yetu. Asante. Kilimo tukipe umuhimu kama ilivyo damu katika miili yetu, kwa sababu tunatambua kupitia kilimo tunakwenda kutatua changamoto nyingi sana za taifa letu, ikiwemo afya, ajira na mambo mengine mengi, hata uchumi wa taifa na uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Mathalan, tunataka kwenda kuhamasisha kilimo hai au kwa Kihaya wanaita organic farming, ili wananchi wetu wa Tanzania wapate kula chakula kilicho bora, si bora kuvimbisha matumbo yetu. Tule vyakula ambavyo vinakwenda kweli kusaidia katika miili yetu, huku tukiamini miili yetu ikipata lishe zilizo bora tutakwenda kuondoa matatizo mengi ya kiafya yanayotukumba kama taifa, kwa sababu wataalamu wanakwambia unachoingiza ndani ya tumbo lako leo ndiyo mafanikio yako ya kesho, ama ndiyo magonjwa yako ya kesho unayatengeneza leo wewe mwenyewe kwa mkono wako na kinywa chako. Hivyo tumeona uko umuhimu mkubwa sana kwa kupambania swala la afya kupitia katika kilimo, kutengeneza mazao, kuhamasisha kilimo hai, kilimo cha kisasa ambacho ni hai, ambacho hatutumii kemikali na kurejesha mbegu zetu za asili. SAU! Unajua, unavyokula kitu kibovu unapata madhara wewe, lakini pia kizazi chako kinapata madhara. Hauwezi kupata watoto ambao wana afya bora kama wewe mwenyewe mama au baba haukuanza kupata lishe iliyo bora, si ndio jamani? Tuko pamoja, tunaenda sawa. Hivyo ni jambo la msingi sana ndugu zangu, afya ya mwanadamu. Utatoa kila kitu hata kama ni bure, lakini pasipo na afya hakuna kitu. Hivyo ni jambo ambalo tumelifanyia tafiti na tunahitaji tulipambanie. Sasa hivi biashara ya afya duniani ni biashara kubwa sana. Ukifanya mazao yako kilimo hai, yana soko kubwa sana, kwa sababu kila mtu anaangalia hichi kitu kina sumu, hichi kina madawa, sitaki. Niwape mfano, mimi mwenyewe sasa hivi nyumbani kwangu, ili nile mboga za majani, naambia ile uliyoiona imetobolewa na wadudu, ile ndio nzuri. Kwa nini niwaambie ndugu zangu? Ile iliyoliwa na wadudu ina maana sumu ilishaisha. Ingekuwa ina sumu, mdudu asingekula, angekufa. Kwa hiyo ina maana kuna vitu ambavyo kama Watanzania lazima tusaidiane kufumbua siri zilizojificha katika maisha yetu.